Waandaaji wa tuzo za Grammy Recording Academy wametangaza kuahirishwa kwa tuzo hizo mwaka huu ambazo zilikuwa zimepangwa kufanyika Januari 31. Na hii ni kutokana na hofu ya kuzidi kuenea kwa kirusi kipya kilichojibadilisha variant aina ya Omicron, ni kirusi cha corona ambacho kwa sasa kinaitikisa dunia kweli kweli. Kwa hiyo kutokana na hofu hiyo wametangaza kupitia tovuti yao ya Grammy kwamba ni hatari sana kuweza kuendelea na tarehe hiyo ya tarehe 31 kwa sababu ya hofu ya kirusi hicho. Kutokana na sintofahamu inayohusiana na kirusi hicho kipya cha Omicron, kufanya tuzo Januari 31 kuna hatari nyingi, imesema taarifa hiyo. Na hii imetokana na kufanya mazungumzo na analysis pamoja na wataalamu wa afya, waandaaji, wanamuziki na timu nzima iliyokuwa inahusika na maandalizi ya tuzo hizi, na wameona kwamba si sahihi tuzo hizi kufanyika tarehe 31 Januari ama mwezi huu. Wamesema kwamba watatangaza tarehe mpya, lakini kwa jinsi ambavyo inaonekana itachukua miezi kadhaa kuweza kupata tena tarehe nyingine, kwa sababu katika ukumbi ambao tuzo hizo zitafanyika, ukumbi unaitwa Crypto.com Arena, zamani ilijulikana kama Staples Center, inahitaji siku 10 kwa ajili ya ku lock out, yani kupata venue hiyo. Na kwa mujibu wa wrapup.com inaonekana kwamba ukumbi huo kupatikana ni mpaka mwezi wa 5 au mwezi wa 6. Kwa hiyo kwa tarehe hizi ama miezi ya Februari, March, April haiwezekani tuzo hizo kufanyika kwa sababu tayari arena iko booked. Crypto.com haiwezekani kufanyika tuzo hizo, is either iwe mpaka June na kuendelea. Na hii si mara ya kwanza tuzo hizi za Grammy zinaahirishwa katika miaka hii miwili. Ikumbuke kwamba mwaka jana vile vile tuzo hizi zilisogezwa mbele kutoka katika tarehe iliyozoeleka Januari 31 hadi Machi 14, na ikawa imehamishwa kutoka Staples kwenda Los Angeles Convention Center. Mwaka huu waliokuwa wameongoza kwa kutajwa katika tuzo hizo ni pamoja na Jon Batiste, ametajwa katika vipengele 11, akifuatiwa na Justin Bieber, Doja Cat pamoja na Her ambao ametajwa katika vipengele 8. Na vile vile show hii kwa mara ya pili mfululizo itashereheshwa, ama hosti wa Grammy tena ni yule yule aliye host mwaka jana, Trevor Noah. Lakini ndio hivyo, tusubiri sasa tarehe mpya ambayo haiwezi kuwa leo au kesho, ni kuanzia Mei au June na kuendelea.